Tuangazie kuhusiana na gofu basi. Upande mwingine Matano, mtazamaji, namzungumzia David pale aliweza kuwekeza pakubwa na kutoa ushindi, mtazamaji, katika mashindano ya gofu ambayo iliweza kuandaliwa katika uga wa michezo wa gofu wa Muthaiga, akiweza kuwashinda jumla bila shaka ya wanagofu 256, mtazamaji, walioshiriki katika bila shaka msururu huu wa gofu, mtazamaji. Matano ambaye alikuwa anacheza handicap 3, mtazamaji, aliweza pale kuwekeza ama kuweka alama 32 kuweza bila shaka kutoa pale ushindi. Katika upande wa wanaume, mtazamaji, Simon Ndung'u aliweza kuweka alama 31 akiweza kutoa pale ushindi katika kitengo cha gross kwa wanaume, mtazamaji, akiweza kusalia pale juu, mtazamaji, akiwa piku pale K Shege ambaye alikuwa anacheza handicap 11, mtazamaji, ambaye aliweka pale alama 27. Katika kitengo cha gross kwa kina dada, mtazamaji, Naomi Kamata ambaye alikuwa anacheza basi handicap 13 aliweza kuibuka mshindi akiweza kuweka pale alama 27, mtazamaji, huku nafasi ya pili ikichukuliwa naye basi pale Winnie Mugo ambaye aliweza kuweka alama 19, mtazamaji. Katika kitengo cha overall net pale kwa wanaume, mtazamaji, David Mwangi aliweza kupiga pale alama 36 akiweza kucheza handicap 18. Bibiane Kariuki ambaye alikuwa anacheza handicap 36 aliweza kushuhudia pale akitoa ushindi upande wa kina dada katika kitengo cha bila shaka overall net, mtazamaji, akiweka alama 40. Kwa kina basi chipukizi tuliweza kushuhudia, mtazamaji, pale Garsha Kimemia akiweza kuibuka mshindi akicheza handicap 18. Basi Kimemia aliweza kuweka pale alama 28 na kuweza, mtazamaji, kutoa ushindi. Katika matokeo mengine basi Ndegwa Thuku aliweza kutoa ushindi, mtazamaji, katika pale longest drive, mtazamaji, ama ubingwa huo wa wanaume, mtazamaji, huku Lucy Maina pia akiweza kutamba upande wa wanaume pale, mtazamaji.